Zenu, acha nipite na zangu pale. Aina za marage zenye najua, what I know, the type of marage I know. Kuna zile marage za kawaida, kuna marage za kawaida. Mifano pale ya majina ni Nyayo, Rosecoco, Canadians, Wanda, Wairimu. Hizo ndo mfano za marage za kawaida. Kumbe kuna marage zenye si za kawaida. Hizi zenye mnipatia zote ni marage za kawaida.
Kichefuchefu nbaki na
Marage zingine pale, msimu wa kupanda hizi marage zetu za kawaida zenye mmezitaja zote, akina Nyayo, akina Rosecoco, akina Sura Mbaya, akina Sura Nzuri, akina Wairimu, akina nani, Saitoti, zote. Msimu wa kupanda pale wakati wa mvua ndefu Machi na Juni, na mvua fupi Oktoba na Disemba. Hiyo ndo muda zinapandwa pale. Zinahitaji mvua wastani, si mvua nyingi sana. Juni to June, March to June pale katikati mvua nyingi pia, alafu mvua fupi fupi za vuli Oktoba na Disemba. Anatakanga mvua ya wastani pale. Faida zake, ana protein nyingi, madini ya chuma na nyuzi nyuzi, anasemanga fiber pale, zinasaidia kwa digestion. Protein ndo mingi, madini ya chuma pale, sijui hizo ya chuma ndo gani, lakini iko na madini kwa mwili na nyuzi nyuzi, tunasemanga fiber. Na husaidia kuongeza nguvu ya kuzuia upungufu wa damu mwilini. Kama uko na damu kidogo mwilini, kula maharage yetu ya kawaida pale, yatakuwa yamekusaidia pale. Zinapandwa Juni pale, mvua nyingi nyingi, lakini mambo mvua ni ya wastani. Maharage hayapendi mvua nyingi sana.
Kwenye show nitataja jina lako tu, wenye wivu wachome.
Anasema pia ni mazuri kwa mmeng'enyo wa chakula pale. Kunde zinatengeneza pale majina. Zinasaidia pale kwa mmeng'enyo wa chakula. Tuende na aina nyingine ya maharage. Kuna kunde. Hiyo ni aina ya maharage. Mfano wa majina, kunde za kijani, majani huliwa kama mboga. Alafu na hiyo yenyewe KVU wameita majina za kizungu pale. Msimu wa kupandwa ustawi vizuri katika msimu wa ukame au mvua ndogo ndogo. Wenye mshaipanda kunde mnajua vile zinameanga. Hazipendi mvua nyingi na upandwa wakati wa mvua fupi au umwagiliaji. Zina survive umwagiliaji wa maji. Faida zake, majani yake ni chanzo cha vitamini kwa sababu it's green. Tunajua it's vegetable. Vegetable inatutolea vitamini kwa mwili, kinga mwili, inatuongezea what? Immunity. Zikula, watu wanapenda majani za mkunde. Mimi nilizikula sana mpaka sasa sizitaki. Lakini zinakuanga mboga tamu. Mwanzo upate zile zenye zimekomaa, zile zenye unatafuna mpaka uchoke. Utatafuna mwanzo upate zile majani ya kunde yenye yamekomaa, utatafuna. Utafuna lakini haumezi, unatafuna tu na sima. Sima ndio inaenda lakini majani yanabaki pale mdomoni. Ushaikuwa na hiyo experience kweli? Kwa hivyo anasaidia pale kwa vitamin kwa sababu ni greens. Hiyo pia ni aina ya kunde pale. Upande wakati wa mvua fupi fupi au umwagiliaji pia zina survive. Mbegu zake zina protein na folate nyingi, zinasaidia pale pia hudumu kwenye ukame, hiyo husaidia usalama wa chakula. Tukimalizia ya tatu pale ni mbaazi. Mbaazi pia ni aina ya maharage. Mko mmesahau ama mnataka kuambiwa mbaazi si maharage? Mbaazi pia ni maharage, zinapandwa pale wakati wa jua. Jua unajua zina survive jua sana. Zina survive vingi jua sana mbaazi. Zinapandwa huko Ukambani, akina mzungu pale mnajua vile huwa zinapandwa. Msimu wa kupanda pia ni mvua zao. Linakanga mbaazi kama mnajua ni mti. Mti hata unaweza panda juu. Ukikuwa mti mkubwa ni mti unaweza panda juu. Zinapandwa wakati wa mvua, mvua kubwa kubwa pale. Hizo ndo aina zetu tatu za maharage. Asanteni sana kwa waliochangia. Nimejua maharage mengi nilikuwa sijui leo. Nimejua mpaka kuna mke mwema. Ha, ama mimi ni maharage na sijui.
Amenigusa kauli.